Ni aje mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za kiburudani kutoka hapa. E bwana, baada ya vuta ni kuvute ya watangazaji wa TBC na Bongo FM Radio Nadhareth Upete na Irene Kilango hapo juzi, zilizozua taharuki na sintofahamu kwa wapenzi na mashabiki wa kituo hicho cha utangazaji, hususan kipindi chao cha michezo kinachoitwa Bao la Asubuhi kinachoanza saa 12 mpaka saa 3 asubuhi, ikiwakutanisha watangazaji Nadhareth Upete, Irene Kilango, Chisano na Nation. Taarifa za hapo jana kutoka katika kituo hiko cha redio cha Bongo FM ni kwamba ilifika zamu ya mtangazaji Nadhareth Upete kufika katika kikao cha maadili ili kuhojiwa, na baadaye alipotoka aliweza kutoa majibu ya kikao hicho ambacho kilimhusisha yeye pamoja na timu nzima ya maadili ya redio hiyo ya Bongo FM. Amesema kamati ya maadili imemtaka yeye Nadhareth Upete amwombe msamaha Irene Kilango, lakini kwa mujibu wake Nadhareth Upete amesema hatoweza kumwomba msamaha mtu yoyote kwa sababu hajafanya kosa lolote na hajui amwombe msamaha kwa kosa gani alilolifanya. Msimamo wa mtangazaji huyo Nadhareth Upete ni kwamba hatoweza kumwomba mtu msamaha wakati hajafanya kosa. Kwanza hata hajampiga. Nilitaka kufanya hivyo lakini Mariam Migomba aliwahi kuingilia kati. Kutokana na Upete kuto kukubaliana na kuomba msamaha kumwomba mtangazaji mwenzake Irene Kilango, basi huenda suala hili likawa bado halijaisha na huenda wakaitwa tena kwenye kikao cha maadili na uongozi huo wa Bongo FM ili kuendelea kutaka kuyamaliza masuala haya, hali irudi kama ilivyo awali. Watu wengine ambao ni mashabiki wa kipindi cha Bao la Asubuhi pamoja na wasikilizaji wa radio hiyo ya Bongo FM wanasema huenda hii ikawa ni kiki ili kuteka attention ya mashabiki pamoja na wapenzi ambao walichukua break kuifuatilia radio hiyo ili kuteka tena attention zao kurudi kuisikiliza tena hiyo radio. Wengine wanasema hii sio kiki, huenda ikawa ni serious issue kwa kuwa wakati ambao zogo linatokea walikuwa wakirekodi kipindi cha Garage ambacho kinaruka kupitia Bongo FM, na sintofahamu hiyo wakati inatokea kamera zilikuwa on, kameramani akaendelea na kipindi chake pasipo na kukati. E bwana, hii issue ni noma sana. Mtangazaji Nadhareth Upete ni mtangazaji mzuri sana linapokuja swala la matangazo ya mpira, ikiwemo matangazo ya live pale ambapo anatangaza mpira lazima utafurahia, na linapokuja swala la uchambuzi pia yuko vizuri. Halikadhalika kwa mtangazaji mwenzake Irene Kilango, anapokuwa site akiripoti habari za michezo, basi hakika ni sports lady, yuko vizuri katika upande huo. Mashabiki pamoja na wapenzi wa redio hiyo wanaomba ili swala liishe, ili kipindi ambacho kinaruka kikiwashirikisha hao watangazaji wote wawili kiendelee tena kusikika hewani, kwani kwa sasa hakisikiki, bali wakati unapofika wa kipindi hiko zinapigwa nyimbo tu. Basi tuendelee kufuatilia kwa pamoja kufahamu issue hii itaishia wapi na nani atakuwa mshindi na nani atakuwa ameomba msamaha. Tuendelee kufuatilia, usiache kuendelea kufuatilia pia Manyuz TV kuendelea kupata updates zitakazoendelea kutoka katika issue hii. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usiache kuendelea kufuatilia pindi inapodondoka video mpya kutoka hapa.